Karibu ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji ambao unatusikiliza kwenye radio, unatuangalia kwenye TV, kwenye YouTube, Facebook na social network zingine. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Ni vipindi ambavyo utakuwa unavipata mara kwa mara kila siku Mungu akituwezesha, ama kila wiki au kila mwezi, lakini ni mzigo mkubwa ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali hiki ambacho amenipa. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire na nimeokoka, nampenda Yesu, na Mungu ameweka maono ndani yangu. Mungu ameweka vitu ndani yangu ambavyo nataka tushiriki pamoja na wewe ambao unanitazama. Kwa hiyo nikuombe tu muda wako, nikuombe masikio yako na macho yako kutazama yale ambao Mungu na kuweza kusikia yale ambao Mungu ameweka ndani mwangu kwa ajili yako wewe mtazamaji na kwa ajili ya familia yako. Bwana asifiwe sana. Na kabla ya kuanza kipindi cha neno la Mungu, ninakusihi tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninalitia jina lako. Asante Mungu kwa ajili ya muda huu ambao umetujalia. Ninamwacha mtazamaji na msikilizaji huu mikononi mwako. Bwana, umbariki kupitia neno lako, na hata mimi Bwana, neno lako likatoke ndani mwangu na likafanye jambo katika maisha ya watu wako. Asante Mungu, maana una mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, utuhudumie na useme nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu, ninapenda nianze somo fulani. Somo hili ambalo nasema kumpendeza Mungu ni somo ambalo tutaenda nalo kwa muda fulani, ni season na itakuwa na episode mbalimbali. Labda utakuwa unapata kila episode kwa siku, episode moja au mbili kwa siku au kwa wiki au kama vile Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha. Lakini kichwa cha mafundisho ambacho utatembea nacho kwa mwanzo ni inasema kumpendeza Mungu. Na kwa nini kumpendeza Mungu? Kwa nini Mungu ameweka neno hili ndani mwangu kwa kuanza vipindi hivi vya mahubiri vya television? Ni sababu watu wengi wamejisahau. Watumishi wa Mungu wengi wamejisahau. Wakristo ambao tuko katika safari ya kwenda mbinguni tumejisahau. Tunaanza kufanya vitu vingine si kama vile Mungu ametuagiza. Ni kama sisi yani tunapenda sasa tupendeze wanadamu. Lakini asubuhi na mchana na kwa muda ambao unanitazama na kunisikiliza, ninataka nikuhimize, ninataka nikutie nguvu, nikutie moyo na nikuambie ya kwamba tamani sana kumpendeza Mungu kuliko kuwapendeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 4. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 4, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nikisema ya kwamba kumpendeza Mungu, sijamaanisha kwamba usipendeze watu, sijasema usipendeze wanadamu. Ninajua wewe ni mume wa mtu, wewe ni mke wa mtu, na yule ambaye ni mume wako au mke wako ni mtu ambaye lazima utamani kila siku na kila saa kumpendeza. Unaweza ukamletea zawadi, unaweza ukasikia anataka nini, anasema nini, unajua kabisa mume wangu anapenda chakula fulani, na unajitahidi kila siku ale kile chakula ambacho unajua anakipenda. Na ndo vile vile Mungu wetu aliyetuumba anataka tujue kile ambacho ni mapenzi yake na ndio tuweze kutenda. Na nakwambia kwamba ukitenda kile ambacho ni mapenzi ya Mungu, oh mpendwa, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Maisha yako hutakuwa mtu wa kulialia. Utakuwa mtu ambaye Mungu atakupendeza na wewe, maana umeamua na kuchagua kumpendeza yeye. Kwa hiyo sijamaanisha kwamba usimpendeze mtoto wako. Najua unampenda sana, najua unampenda mume wako sana, najua unampenda jirani yako, unapenda wazazi wako, lazima uwapendeze. Biblia inasema mtoto, heshimu baba na mama ili siku zako ziwe nyingi duniani.
Ni kusema ni amri pia Mungu ametupa, lakini katika yale yote usiende mbali na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama unaweza kusema amen ambapo unanisikiliza na kunitazama, wewe sema tu amen. Nikisema pigia Yesu makofi, umpigie tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumpendeza Mungu kuna faida zake pia. Kuna faida katika kumpendeza Mungu. Mungu hawezi kukupa maagizo, fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki, alafu kusiwe na faida au hasara. Nikwambie, katika kumpendeza Mungu kuna faida zake. Ukimpendeza Mungu mwenyewe atakupendezesha pia. Kwa hiyo ninataka nikupe faida chache za kumpendeza Mungu. Unapompendeza Mungu, faida ya kwanza, unalinda usivunjike moyo na kuongeza bidii yako ya kumtafuta Mungu. Nasema unapompendeza Mungu unalinda moyo wako, unajilinda usiweze kuvunjika moyo, lakini pia unapata nafasi ya kuongeza bidii yako katika kumtafuta Mungu na kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Katika maisha ukitaka yani sana kumpendeza mwanadamu, nikwambie utaacha kumpendeza Mungu. Uwe kiongozi, uwe rais wa nchi, uwe kiongozi katika taasisi fulani, uwe mchungaji, ukitaka sana kuwapendeza watu, watu wangu wanapenda nini, watoto wangu wanapenda nini, mke wangu, mume wangu anapenda nini. Yani anaweza kapenda kitu kibaya ambacho unajua kwamba hiki sio kizuri. Mume wangu anapenda sana kuvuta bangi, mume wangu anapenda sana kunywa pombe, ngoja nimnunulie bia tu, ngoja nimpe kile ambacho anataka. Mtoto wangu anapenda sana kuenda bar, anapenda kuenda club usiku, ngoja tu nimwachie gari, nimpe na pesa pocket money, aende afanye mambo ambayo anayapenda. Nakwambia ukipenda sana kumpendeza Mungu, kumpendeza mwanadamu, nikwambie utajikuta umeacha kumpendeza Mungu. Lakini nataka nikupe faida ya kwamba ukitafuta sana kumpendeza Mungu, unalinda moyo wako usivunjike moyo. Nikwambie, mwanadamu unaweza ukamtendea mema 1999, lakini siku ukamkosea tu mara moja, ili iwe ungemtendea mema 2000, ukamkosea mara moja tu, ile 1999 yote itaenda kwenye maji. Atahesabu ile kibaya, ubaya mmoja tu ambao umemtendea, atasahau ile mema yote 1999 uliyomtendea. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu ni tofauti sana na mwanadamu. Mungu ukimpendeza, ukiamua kumpendeza, ukiamua kwamba maisha yako yawe ya kumpendeza Mungu, hautavunjika moyo hata siku moja. Mwanadamu ukimtendea mema kila siku kila siku kila siku, ukaja kumkosea tu kwa bahati mbaya, sio hata kwamba ulikuwa na nia ya kumkosea, lakini ukashtuka umemkosea mara moja, nikwambie atakuvunja moyo. Yale mema yote ambayo ulimtendea kwa siku zote ataona, atahesabu sifuri, na we utavunjika moyo. Sasa utasema kwamba sitamtendea tena mtu mema, sitamtendea tena mwanadamu mema, sitasaidia tena mtu. Kwa nini? Ulifanya kitu katika yani unataka umpendeze sana mtu, ukasahau nafasi ya Mungu katika yale yote ambayo unatenda kwa ajili ya watu. Lakini nataka nikwambia kwamba ukiamua kumpendeza Mungu, Mungu ni atakutia moyo kila siku. Mungu hawezi kukuvunja moyo hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wanaishi kwenye huzuni sababu tu walipendeza watu, alafu mtu huyo akaja akamvunja moyo. Au mtu umempendeza mtu au akakukosea tu mara moja. Sasa kwa hiyo umekuwa katika huzuni, kwani watu hawakukufu, mtu hakukupongeza, yani unaona kama umefanya kitu ambacho watu hawafurahi, kwa hiyo inakufanya unakuwa na huzuni. Lakini nataka nikutie moyo, hata kama ukifanya kitu ambacho watu waliona kwamba sio kizuri kwao, lakini wewe Mungu akakushuhudia kwamba ni jambo njema ambalo umefanya na amelipokea, ni jambo la kumtukuza Mungu. Haleluya. Ni jambo la kumtukuza Mungu, maana Mungu atakutia moyo tu. Mungu hawezi kukuvunja moyo wakati umemtendea kitu kizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wahubiri wengi, yani akihubiri anaona watu hawashangilie, anahubiri yani anaweza kajiua hapa mbele, yani anahubiri, anaruka, anafanya nini, anaongea maneno, Anataka watu wafurahi, washangilie, wasimame. Akiona watu wamemwangalia hivi, labda wamemuelewa vizuri, lakini au ameongea maneno ya kuwakemea watu, anaona watu hawafurahi, anakuwa mwenye huzuni. Lakini nikwambie, Mungu mbinguni anataka ufanye kile ambacho yeye anataka. Anataka wewe mhubiri uhubiri neno ambalo yeye amekupa kwa ajili ya watoto wake. Na nikwambie kwamba Mungu hawezi kukuvunja moyo hata siku moja. Bidii Mungu na unapofanya hivyo, nikwambie hata siku moja hutarudi nyuma. Utaongeza kila siku bidii yako ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, faida ya pili ya kumpendeza Mungu inasema hivi: Mungu hawezi kukusukuma utende dhambi hata siku moja. Ukisoma katika Methali ya 29, Methali mlango wa 29 mstari wake wa 25 hadi 26, inasema kwamba kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtegemeaye Mungu, amtegemeaye Bwana atakuwa salama. Nasema kwamba jambo la pili, katika faida ya pili ya kumpendeza Mungu, Mungu hawezi kukusukuma kutenda dhambi. Mungu hawezi kukusukuma hata siku moja kutenda dhambi. Nikupe mfano mmoja tu. Kwa mfano, unampenda msichana, unataka kumchumbia, unataka umuoe awe mke wako siku moja. Sasa ni msichana ambaye ana tamaa sana, anapenda fedha, anapenda anasa, anapenda vitu vya dunia. Wewe na kwa uwezo wako unajijua kwamba naweza nikapata niseme shilingi 100,000 au $50 ya kujibu mahitaji ya huyu msichana ambaye unataka kumuoa. Sasa yeye anapenda vitu vya juu sana, anapenda vitu vya juu, na wewe unataka umpendeze yeye tu. Yaani anapenda vitu vya juu sana ambavyo vinazidi uwezo wako wewe mwanaume ambao umemtaka, na yeye anavipenda, na wewe unatamani afurahi tu, unataka yani umpendeze yeye aridhike. Anakuambia nataka simu kali sana, nataka iPhone 7. Wewe sasa una uwezo wa kupata Nokia tu ya bei chini, anakuomba ile simu kubwa sana. Utafanya nini sasa? Itabidi sasa ufanye chochote ili umpendeze yeye ule ambaye, sababu umeamua tu umpendeze yeye. Unaweza kukutuma ukaiba, ukawa jambazi, ukaanza kupora vitu vya watu. Wewe unatafuta tu umpendeze ule binti ambaye unataka kumchumbia, ambaye ana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mungu ukitaka kumpendeza, ukiamua kumpendeza Mungu, hakuna siku Mungu atakutuma utende dhambi. Hakuna siku Mungu atakusababisha, atakuweka kwenye mtego ufanye dhambi. Maana kila siku Mungu atakuwa anakuepusha, atanyoosha njia zako, atakuonyesha pita hapa, hapa usipite. Mungu atakuonyesha fanya hiki, hiki usifanye, maana umeamua kumpendeza yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikwambia kwamba na nikuhamasisha kwamba ukimpendeza Mungu, Mungu hawezi kukusukuma hata siku moja kutenda dhambi. Mwanadamu ukienda, kwa mfano, unaenda ofisini, unaenda kuomba kazi, unakuta ule bosi pale, wewe msichana, anakuona wewe ni mzuri, Mungu amekuumba vizuri, anakutamani, anakuambia kwamba ukitaka nikupe kazi lazima tufanye na wewe usharati kwanza. Nakwambia na wewe unaangalia kwamba unahitaji kazi. Sasa hauna choice, ukikataa hautapata kazi, ukikubali ndo labda utapata kazi, au labda una kazi unahitaji promotion, anakwambia ukitaka nikufanye boss, nikuinue, nikupe promotion, lazima ukubali kufanya na mimi hiki kitendo. Na nikwambie ya kwamba ndugu mpendwa, ukitaka tu kwamba umpendeze huyo bosi wako ambaye anataka, ana tamaa zake, utakuwa umemkosea Mungu. Utakuwa umemkosea Mungu. Utapata kazi ndiyo, utapata promotion ndiyo, lakini kwa Mungu utakuwa umekosa. Lakini nikwambie, unapompendeza Mungu, hakuna siku hata moja Mungu atakutuma utende dhambi. Utakuwa mtu wa kutenda mema kila siku, maana Mungu atakuwa mwenyewe anaongoza njia zako. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikuhamasishe ndugu yangu, usitamani sana kuwapendeza watu, pendeza Mungu, na Mungu hawezi kukusukuma hata siku moja kutenda dhambi. Jambo la tatu, faida ya tatu ya kumpendeza Mungu, unapomtazama Mungu unajaa na furaha. Unajaa na furaha. Unajua kuna watu wengi wamekosa furaha katika maisha sababu wameamua kuwapendeza wanadamu.
Yaani unakuwa sasa unakosa furaha, sababu mwanadamu, hata nimesema hapa mbele kwamba ukitenda mema 1999 na ukaja kukosea mara moja tu ili iwe 2000, inakwambia ile 1999 yote itakuwa sifuri. Maana mwanadamu yeye anahesabu tu mabaya, lakini nikwambie ya kwamba Mungu wetu anahesabu, Mungu anahesabu unapotenda mema, unapopendeza Mungu, moyo wako unajaa na furaha. Hata kama watu wanahuzunika, wanakwazika sababu wewe uliamua kutenda mema, wao wanakukasirikia, Mungu nakwambia, Mungu anajaza moyo wako na furaha. Unakuwa mtu mwenye furaha kila siku itwapo leo. Mungu anakupa furaha, anakupa faraja. Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hiki, hata kama wale hawajakuelewa vizuri, wewe nakwambia uko sahihi. Na nakwambia pamoja na Roho Mtakatifu unajua kwamba hapa nimefanya mapenzi ya Mungu. Mungu anakupa furaha katika moyo wako, unakuwa na amani katika moyo wako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, nikwambia kwamba tamani kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu huwezi kuvunjika moyo hata siku moja. Mungu hawezi kukutuma hata siku moja uende kutenda dhambi. Mungu hata kutuma uende ua sababu mtu fulani amekosesha mwenzake amani, au mtu fulani anadai. Kuna watu wengine mtu anakudai tu pesa, na wakati umekosa amani umeshindwa kumlipa, badala ya kumwomba msamaha, ya kumwambia tu basi ya kusubiri, wewe unaamua sasa afadhali umuue ili uwe na amani. Nakwambia kwamba ile hautapata amani. Kwa nini unaamua kujipendeza wewe? Hujaamua kupendeza Mungu. Lakini Mungu nikwambia kwamba ukiamua kumpendeza hawezi kukutuma utende dhambi, hawezi kukutuma ukaibe. Mungu hawezi kutuma ukafanya usherati hata siku moja. Mungu atalinda moyo wako, utajaa na furaha kila siku, utaongeza bidii yako ya kumtafuta Mungu. Jambo la nne, faida ya nne ya kumpendeza Mungu. Mungu unapata kibali machoni pake na machoni pa wanadamu. Unapofanya mapenzi ya Mungu, unapompendeza Mungu, unapata kibali kwanza mbele za Mungu, na Mungu anasababisha upate kibali mbele za watu. Unajua watu tunapenda kujivunja, tunapenda, yani mtu anaweza kajiua bure tu. Unataka yani ufanye vitu ili watu wafurahi, labda ulitafuta kazi, labda ulitafuta pesa, labda ulitafuta mtu fulani, lakini utafanya vitu vya ajabu ajabu ili akuone, afurahi, upate labda access kwake. Lakini nataka nikwambie kwamba hakuna mtu ambaye unaweza ukamfikia kama Mungu hakukupa kibali. Ukitaka kuonana na rais wa nchi leo, Mungu akikupa hicho kibali, ukipata kibali mbele za Mungu, nikwambie rais mwenyewe ataagiza wakutafute, maana ulifanya kwanza yale mapenzi ya Mungu na Mungu akakupa kibali mbele zake. Nikwambie, wakati Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya Potifa, aliamua kumpendeza Mungu. Angesema ngoja kwanza huyu mwanamke mke wa Potifa, mbona amenifuata sana, mbona ngoja basi nimfurahishe tu, nimpendeze ili labda aache asiwe ananisumbua. Angefanya hata alikuwa na uwezo wa kufanya vitu na kutunza siri, labda hata Potifa angejua, haingekuwa shida. Lakini Yusufu alisimamia mapenzi ya Mungu. Yusufu akasema ya kwamba siwezi kumkosea Mungu, iwe kwa siri iwe kwa wazi, mimi naamua kumpendeza Mungu. Na nakwambia Yusufu alisingiziwa, akawekwa jela, akafungwa kwa siku nyingi, lakini maadamu aliamua kumpendeza Mungu, Mungu alipata kibali mbele za Mungu. Na Farao alipoota ndoto akakosa tafsiri ya ndoto, Farao alihangaika sana. Mungu akampa, akasababisha kibali cha Yusufu. Yusufu maana alikuwa amepata kibali mbele za Mungu, akapata kibali mbele za mfalme na akawa waziri mkuu. Nataka nikwambie kwamba katika kumpendeza Mungu, Mungu anakupa kibali mbele zake na anakupa kibali mbele za watu. Unaonekana mbele za watu, ukiongea watu wanakusikiliza na wanapokea neno ambalo umesema bila mashaka, bila kuforce, bila kukaza. Kama ni rais, kama ni kiongozi, kama ni mume, kama ni mke wa mtu, kama ni mtoto, ukipata kibali.
Mbele za Mungu. Nikwambie, Mungu anakupa kibali mbele za wazazi wako. Mungu anakupa kibali, unatafuta kazi, pepa yako ukileta tu faili yako ukiweka mezani hivi, maadamu umepata kibali mbele za Mungu, nikwambie hata kama huna sifa za kupata hiyo nafasi, Mungu anasababisha upate hiyo kazi, maana umeamua kumpendeza Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akuwezeshe na kupe kibali, upate kibali mbele za Mungu, na kuombea kibali, na kuombea kibali mbele za Mungu, ili kibali chako kionekane mbele za watu. Ukisimama kazini uonekane malaika ofisini. Ukisimama kama kwenye wewe ni mtumishi wa Mungu, unaposimama mbele za watu kibali kionekane. Mungu akupe kibali mbele za watu, watu wa nchi za mbali, akupe kibali kwa mataifa, akupe kibali katika eneo lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Mungu akupe nafasi, Mungu akuwezeshe kuweza kufanya mapenzi yake kila itwapo leo. Mungu akubariki. Na ninataka niombe na wewe ambayo unasema ya kwamba natamani nimpendeze Mungu, natamani Mungu mimi nitembee kufuatana na mapenzi yako. Wewe mahali ambapo upo, funga macho yako na niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mtoto wako huyu ambaye amelisikiliza neno lako. Umbariki Bwana. Roho Mtakatifu uendelee kuliweka neno hili ndani mwake, na ili Bwana aamue kufanya mapenzi yako Bwana wewe Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana umbariki mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, acha tena aendelee kulisikiliza na kulifuata neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.